Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Makonda ameitaka jamii ya Arusha kuendelea kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani yote anayoyafanya mkoani Arusha yanatokana na maelekezo na uwezeshaji wake kutoka kwa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Makonda ametoa wito huo leo Ijumaa Mei 31, 2024 wakati akikabidhi pikipiki 50 zenye thamani ya milioni 145 zilizotolewa na benki ya CRDB na NMB pamoja na kampuni ya vifaa vya umeme ya MCL pamoja na gari moja aina ya Fortuner lenye thamani ya shilingi milioni 60 lililotolewa na kampuni ya ulinzi na usalama mkoa wa Arusha. Kando ya hayo, amewashukuru pia wadau wanaojitolea vitendea kazi vilivyopo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameahidi pia kutafuta magari mengine 50 kwa jeshi hilo la polisi badala ya magari 20 ya awali, ikiwa ni sehemu ya jitihada zake za kutimiza maagizo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kukuza utalii mkoa wa Arusha kwa kuimarisha sekta mtambuka zinazohusiana na utalii. Wakati wa hotuba Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo wametuma salamu kwa wahalifu wa mkoa wa Arusha na kuwataka kuacha vitendo hivyo kabla ya hatua kali za kisheria kuchukuliwa dhidi yao, wakionya wazazi kutoa tahadhari kwa watoto wao wanaojihusisha na uhalifu. Mkuu wa mkoa wa Arusha pia amelitaka jeshi lake la polisi mkoa wa Arusha kuimarisha kitengo chake cha intelijensia ili kujenga heshima ya jeshi la polisi kwa kubaini na kuzuia uhalifu na wahalifu kabla ya wahalifu kusababisha madhara kwa jamii ya Arusha. Aidha, Mheshimiwa Makonda pia amelitaka jeshi la polisi mkoa wa Arusha kuachana na matumizi ya karatasi na badala yake watambulishe mfumo wa TEHAMA kwenye vituo vyao vya kazi ili kuweza kutunza rekodi za matukio ya uhalifu na wahalifu na kuwezesha vituo vya polisi kuweza kusomana na makao makuu ya polisi mkoa wa Arusha. Mheshimiwa mkuu wa mkoa kadhalika amewataka pia wananchi wa Arusha kushiriki kikamilifu kwenye suala zima la ulinzi na usalama kwa kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu pamoja na kushirikiana na jeshi la polisi katika kuimarisha ulinzi na usalama kwenye maeneo yote mkoani Arusha.